Ehe, bwana nimekuona kambwa kadogo wewe.
Muone kwanza. Hivi wewe kutangaza taarifa kwamba umebakwa na Haule wewe? Hivi una hadhi gani ya kubakwa na Haule wewe?
James, leo nimekutwa na nini? Nimejikuta nimembaka.
Unasemaje Haule, umebaka?
Ndio James. Lakini sikukusudia.
Kuna mtu yeyote ambaye anazijua hizi taarifa dhidi yangu?
Mimi sijui James.
Siwa, mbona uko hivyo? Kimekutokea nini? Nieleze Siwa, mbona unatokwa na damu?
Yaani wewe umetoka hapa na uchafu uchafu wako wote mpaka kule kwa mwenyekiti kwenda kumwambia eti nimebakwa na mdogo wangu. He, huna haya wewe. Una hadhi gani wewe ya kubakwa na Haule?
Yaani mimi nilijua tu huyu mtu kumkuta ni kazi. Yaani ana kazi ya kuzuia. Alafu anasema oh nimebakwa. Angebakwa angeweza kwenda kutembeza machungu yake kweli?
Kumnyima haki Siwa na kumzushia maneno ya ajabu ni moja ya kufeli majukumu yako. Hivi mwenyekiti, mimi si ndio nilobaka? Sasa kwa nini sikandamizwe mimi?
Nimebakwa, lakini nimesingiziwa kuwa mimi ndiye niliyebaka. Haki yangu nimedhulumiwa. Je, nani atatetea haki yangu? Sina nguvu ya kupigania hatima yangu. Kidonda changu ni kibichi na bado kinavuja damu.
Dada yako na mjumbe sio watu wazuri kabisa kwa Siwa. Ndio maana walinitaka mimi na wakanambia kwamba napaswa nimfukuze Siwa nyumbani kwa sababu wanajua Siwa ni mjamzito.
Unasema Siwa ni mjamzito?
Ndio.
Mwenyekiti, ngoja mimi nikufundishe kazi ya kufanya, maana wewe umesahau. Katika hili na hakikisha hamna atakayepona, wewe pamoja na mwenzako.
Maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda yapoi, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda yapoi, maumivu ya kidonda tu. Kuna muda nawaza, nafikiria kipi kilifanya mpaka nimekuwa. Baba yangu ametangulia, kafata mama sikuwahi kumuona. Na washukuru walonilea, japo ndio wao walonifanya nalia, natahabika nathurubika, wanashiriki kunifanya nateseka. Kuna muda nawaza, nafikiria, maana sijui hata pa kuelekea. Angekuwepo mama mzazi, mama heli angekuwepo mama mzazi, mama heli.
Yaliyopita kwenye Mission Complete.
David, unajua wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, ila leo nataka nikwambie ukweli. Nimepewa pesa nyingi sana kwa ajili ya shingo yako.
Yaani najihisi tu nampenda hivyo, yaani tangu nimekutana naye mpaka sasa na feel upendo ni mapenzi kabisa.
Hivi mke wangu, mbona hizi siku mbili sikuelewi kabisa? Yaani unapenda sana kunifungia mimi mlango ndani unaniacha mwenyewe. Au kwa kuwa nimekuambia kwamba nipo likizo ndo unaamua kunifanyia hivi?
Sam, unataka kumwambia nini Vanessa? Au hujui kwamba kitu ambacho nataka ukifanya kinaweza kikanifanya mimi Wewe pamoja na madam wote tukaozea jela.
Naomba unisamehe kwa yale yote ambayo niliyokukosea ili nipate kuondoka, safari yangu iwe salama huko ninapoelekea. Naomba unisamehe sana Maria.
Mission complete, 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 mission complete.
Jones, baada ya kukubali kwamba Maria sio mdogo wako, je, una muafaka gani? Yaani unafikiria kufanya nini?
Sina budi kukubaliana na ukweli. Hata niseme nibishi au nikatae, ukweli unajulikana kuwa Maria ni ndugu yao.
Sema rafiki yangu, wewe una moyo sana, ila ingekuwepo mimi singekubali kwa haraka. Lakini yote kwa yote inabidi ukubaliane na hali halisi, kwa sababu ishajulikana kabisa sio ndugu yako, basi kubaliana na hali halisi. Unaona eh? Maana unaweza ukaforce damu ya mtu. Unaona, ile ni damu ya mtu, kwa hiyo huwezi ukaforce. Muhimu ni kukubali tu. Nashukuru umeelewa hilo, umefanya la maana sana. Lakini cha msingi kuongea na huyo Maria, ujue jinsi ya kumuelewesha kwamba wewe sio ndugu yake.
Kwa sasa siwezi kumwambia Maria mpaka misheni yangu kwanza ikamilike. Na ikishakamilika mimi ndio nitamkabidhi Maria kwa ndugu zake.
Sawa ndugu yangu, ila muhimu inabidi ufanye hivyo kwa sababu imeshatokea.
Bella, Maria amenikubalia,
Oh, wow. Amekubali. Asante Mungu, ila nilijua umeweza kumshawishi, japo na mimi nilisaidia vizuri.
lakini licha ya kunikubalia, kule mahali ambapo ninapofanyia kazi yule bosi ametupangia twende Morogoro.
Tena Morogoro. Ko vipi kuhusu Maria? Itakuwaje?
Kuhusu Maria ya kwamba nitaendelea kuwasiliana naye na pia sitokaa moja kwa moja kulingana na hali yake. Nitakuwa nakuja mara kwa mara kuja kumuona, na pia sitopenda kuwa Maria awe ni mtu wa kuhangaika hangaika. Napenda atulie sehemu moja kulingana na hali yake aliyokuwa nayo.
Hata kama lakini imekuwa ghafla. Yaani ndo ametoka kukupenda alafu unaenda mbali naye. Sidhani kama Maria atakubali.
Inabidi tuwaelewe, hayo ni mambo tu ya ofisi.
Sidhani kama atapenda hili. Vipi, ushaongea na Maria kuhusu hili?
La, hapana, Maria bado sijaongea naye.
Ninachokuomba Mudi, Tafuta muda ulio mzuri ujaribu kuongea na Maria kwanza. Usije ukaenda bila kumwambia na kuomba. Jaribu kumshawishi, japo nahisi itakuwa ngumu, ila anaweza kakuelewa. Kwa hiyo nakuomba jaribu kuongea naye kwanza.
Haina shida, nitajaribu kuongea naye.
Okay, sawa. Mimi nakuamini.
Lita, hivi unaweza kuniambia ni sababu ipi iliyopelekea mgonjwa wangu kupoteza kumbukumbu?
Sababu iliyopelekea mgonjwa wako kupoteza kumbukumbu ni kwa sababu alipigwa sana maeneo ya kichwani. Na kama unavyojua, kichwa ni kiungo muhimu sana kwa binadamu. Hivyo kikiguswa tu kidogo, kinaweza kikamletea mtu matatizo makubwa sana. Anaweza akaa kichaa kama hivi, kupoteza kumbukumbu na hata kupoteza maisha kabisa. Hivyo sababu iliyosababisha mgonjwa wako kupoteza kumbukumbu ni alipigwa sana maeneo ya kichwani.
Na itachukua muda gani hiyo hali?
Kiukweli Vanessa, siwezi kukuahidi chochote. Ila ninachokuambia kwa sasa, ninachoweza kukuahidi kwa sasa, tuendelee kumkumbusha baadhi ya matukio au tumtengeneze tukio ambalo lilisababisha yeye kuwa katika ile hali. Hapo kidogo anaweza akarudisha kumbukumbu zake.
Dada, habari yako?
Mission complete. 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 Mission complete.
Heshima yako madam. Madam, nimekuja hapa, kuna mambo ambayo yanaendelea baina yangu na Sam ambayo siyaelewi kabisa. Tulikuwa tunafanya kazi pamoja sawa, lakini kuna vitu ambavyo mwenzangu anavifanya mimi mwenyewe vinanitia mashaka sana, kwa sababu kuna kazi ambazo huwa tunazifanya, lakini mwenzangu naona anataka kutoka na kwenda kuambia watu wengine ambao hawahusiki na hizi kazi. Acha hiyo, Sam kuna mambo mengi sana ambayo mimi kanifanyia, sitaki kuyaweka wazi sana kwako, lakini imefikia hatua Sam ananikodishia mpaka watu wanataka kuja. Sasa sijajua lengo lake na nia yake hasa ni ipi, na ukizingatia sisi wote tunafanya kazi moja. Sasa endapo Sam anapoendelea kufanya hivi, inatuweka katika uhatari sana, mimi pamoja na wewe pamoja na yeye pia. Sasa sijaelewa lengo lake kubwa ni nini hasa, lakini hiyo ndio shida yangu ambayo imenileta hapa. Ila kikubwa kingine ni kuhusu Sam tu, sielewa anataka nini kwangu, kwa sababu mpaka nafikia stage ananitumia watu kwa ajili ya kuniua. Sijaelewa nimemkosea nini. Na ukizingatia kuna mambo mengi sana ambayo Sam kanifanyia, sitaki kuyasema kwako hapa madam.
Kutokana na maelezo unaoniambia hapa, sikuelewi hata kidogo. Maelezo aliyoniambia Samu, mimi ndo nayashikilia na nayaona yana maana kwangu. Sasa sikiliza, kwa ajili wewe msaliti, unataka kunisaliti, kilichokuwepo mimi sikutaki hapa. Katafute kazi sehemu nyingine ufanye, mimi nyumbani kwangu utoke uondoke.
Lakini madam,
Hakuna cha lakini hapa. Naomba utoke uondoke nyumbani kwangu, sikutaki. Toka nenda.
sawa.
Mission complete.
Neno ambalo limejaa mambo mengi kwenye dunia, tena sio rahisi kuelewa mpaka upate tafsiri yenye kuvutia. Mission complete. Kuna mengi binadamu kwenye maisha tunapitia, mengine haikuwa rahisi.
Unione Baba, unione, unione.
Na leo tena umerudi bila chochote.
Ina maana leo hujalala kwako?
Hivi unajua kama Juma analala kwa gereji kwa Dula?
Maisha yangu napitia dhiki, mengi nishafanya na bado sifiki. Napitia tabu, dhiki haziishi, hata mke wangu kweli aridhi. Kwanza nishasota sana kutafuta yangu riziki.
Nitakaza moyo tu kwa sababu bado nampenda.
Mwanamke akiamua kuondoka kwa sababu ya umaskini, huyo hakuwahi kukupenda.
Mapenzi bila pesa ni mateso tu.
Sijapata kitu tena leo. Hapa nilipo unaponiona sina hata 100.
Leo tena umeshinda nyumbani. Humo ndani kuna bajeti ya shilingi 500 tu, hakuna chochote.
Kwanza kufanya biashara una kibali?
Hapana, hapana.
Wanawake wa sasa hivi sio wavumilivu kabisa. Hivi mke wako anakuchukuliaje?
Mwanaume gani wewe una kitu?
Au ndo anakuona mabule chini?
Mwanaume anayetoka asubuhi kwenda kutafuta, huyo sio mwanaume wa kumwacha.
Ila mwanangu umechakaa.
Ndugu yangu, maisha ndugu yangu ninaopitia sasa hivi ni hali ngumu niliyokuwa nayo, wewe acha tu.
Ah, Juma, Juma. Juma mzee wa mkaa.
Nishakuuliza zaidi ya mara ngapi kwenye kuuza mkaa? Una kibali?
Tupozane angalau hata kidogo hela maji afande. Si unajua ndo riziki zenyewe ambazo tunazitafuta hizi.
Eh? Unasema?
Angalau hata hela maji bwana afande bwana. Sameane. Si unajua ndo tuko kwenye pilika pilika zetu za utafutaji.
Sasa nakupa onyo. Kesho nisikuone kabisa hapa.
Unione Baba, unione, unione.
Maisha yangu napitia.
Maria wifi yangu, nakuombea tu Mungu akusaidie jamani, ujifungue salama.
Nashukuru sana wifi. Wewe umekuwa, yaani maombi yako yamekuwa na mimi kila wakati. Maombi yako ni sawa ya mama mzazi. Usikika. Natumaini nitajifungua salama na tutakuwa salama mimi na mtoto. Asante wifi.
Nami naamini hivyo, Mungu atakusaidia.
Alafu wifi, kuna kitu nataka nishare na wewe.
Kitu gani?
Wifi, kwanza niseme samahani sana kwa yote yaliyotokea nyuma. Najua unajiuliza kwa sababu gani. Sababu ni pale ulipokuwa unanipambania kuhusu Mudi. Nilikuwa naongea maneno makali. Yaani naomba unisamehe wifi yangu. Kwa vile tu sikuwa najua maana ya mapenzi. Yaani nilikuwa nahisi kama unanichanganya. Baada ya kujua dhamira yako kwa sasa, nimeona nimekosea sana kukujibu vile, kukuambia maneno makali. Naomba unisamehe wifi yangu.
Oh, Maria, mimi ni mtu mzima na naelewa, nimekutangulia wewe kuliona jua. Kwa hiyo usiwe na ile hali ya kujutia. Ulikuwa upo sahihi kufanya vile, kwa sababu ulikuwa uelewi lengo langu ni nini. Lakini kama leo hii umeelewa, ni furaha kwangu, nafurahi sana. Kwa hiyo kuhusu sijui kukusamehe kufanyeje, usiwaze kabisa. Mimi siwezi nikakuchukia wifi yangu.
Na licha ya kuomba samahani, lakini pia nakushukuru kwa sababu nahisi kabisa Mudi ni mtu sahihi kwangu na nampenda. Yaani nakili nampenda kwa sasa hivi kwa sababu namuona kabisa ni mwanaume ambaye yuko pamoja na mimi. Kwa hiyo nikushukuru sana wewe kwa kufanya nikakutana na huyu mtu wifi yangu. Sababu ni mtu sahihi sana, amekuwa ananisupport kila wakati, nimefikia nampenda mpaka najihisi hatia yote kwa yote niliyofanya, niliwakosea sana wewe na Mudi. Lakini mnisamehe tu vile sikuwa najua maana ya upendo, maana ya mapenzi, sikuwa najua chochote. Lakini sasa hivi na mimi nitakuwa sawa, kwa sababu tayari nimeshaanza kupenda na nimeshagundua dhamira yako wifi yangu. Yaani ni nzuri. Kwa hiyo wifi ni
Maria, kutokana na hali uliyokuwa nayo wewe kwa sasa, hupaswi kuwa mtu wa kuwa na majuto, sijui unawaza unajutia. Hapana, sio nzuri kwa mtoto. Ila mimi nachokuomba ni yani, elewa tu kwamba mimi siwezi nikakuchukia, yani nishakusamehe kabisa. Alafu kitu kingine, wewe ulikuwa upo sahihi kwa vile, kwa sababu mimi nilikuwa naelewa kabisa kwamba aliyekupatia mimba ni kakaangu, lakini nikawa nakutafutia mwanaume mwingine. Unaweza ukajiuliza kwa nini? Kwa sababu mimi nilikuwa naelewa kakaangu sio mtu sahihi kwako kutokana na tabia zake, ndio maana nikawa nafanya vile, lakini kwa kuwa wewe ulikuwa uelewi, ndio maana ulikuwa unanijibu vile. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, mimi siwezi nikakuchukia. Nakupenda wifi yangu.
asante wifi.
Mission complete, neno ambalo limejaa mambo mengi kwenye dunia, tena sio rahisi kuelewa mpaka upate tafsiri yenye kuvutia. Mission complete. Kuna mengi binadamu kwenye maisha tunapitia, mengine haikuwa rahisi. Mungu pekee yuko nasi, bado anatupigania. Mission complete. Usaliti, visasi vinatawala dunia. Mission complete. Unyanyasaji, mauaji tena yanajirudia. Hivi mapenzi ni kitu gani? Mbona wengi leo wako kwenye hatari, na yanaleta maumivu na nyingi dosari, maumivu yasopona kwa uwepo wa daktari. Hayana mapenzi, hayana utani, yamewafanya wengi kupoteza imani, wamepoteza utu na yao samani, sababu mapenzi kuleta tafrani. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na sio rahisi. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na sio rahisi.
Shida dada. Pole.
Yajayo kwenye Mission Complete.
Kijana, hivi unajua ni gharama gani nimetumia kufanikisha ile kazi? Leo unakuja kuniambia imeshindikana, ametokea kijana amemsaidia.
Hivi Darita, ni muda gani Brian atakuwa katika ile hali?
Kiukweli sijui ni kwa muda gani atakuwa katika hiyo hali. Kikubwa tuendelee kumkumbusha matukio.
Sikupanga kuwa niondoke mwenyewe, kwa hiyo nataka niondoke na mwenzangu. Kwa hiyo nimeona tutaka kuondoka hivi hivi, nimeona nije kukuomba ruksa kutoka kwako.
Samahani Vanessa, hivyo leo tunawafahamu na kwa nini wanakufanyia vile?
Kiukweli siwafahamu, ila nahisi watakuwa wamenibaka, walijua mimi nina hela.
Mimi namfahamu huyo mtu, nilishuhudia akifanya mauaji na kukata baadhi ya viungo, na mtu mwenyewe ni mtu wako wa karibu sana, na si mwingine bali ni David.
Ehe, bwana nimekuona kambwa kadogo wewe. Muone kwanza. Hivi wewe kutangaza taarifa kwamba umebakwa na ule wewe? Hivi una hadhi gani ya kubakwa na ule wewe?
James, leo nimejikuta na nimekutwa na nini? Nimejikuta nimembaka.
Unasemaje Haule, umebaka?
Ndio James. Lakini sikukusudia.
Kuna mtu yeyote ambaye anazijua hizi taarifa zidi yangu?
Mimi sijui James.
Siwa, mbona uko hivyo? Kimekutokea nini? Nieleze Siwa, mbona unatokwa na damu?
Yaani wewe umetoka hapa na uchafu uchafu wako wote mpaka kule kwa mwenyekiti kwenda kumwambia eti nimebakwa na mdogo wangu. He, huna haya wewe. Una hadhi gani hiyo ya kubakwa na Haule?
Yaani mimi nilijua tu huyu mtu kumkuta ni kazi. Yaani ana kazi ya kuzurura. Alafu anasema oh, nimebakwa. Angebakwa angeweza kwenda kutembeza machungu yake kweli?
Kumnyima haki Siwa na kumzushia maneno ya ajabu ni moja ya kufeli majukumu yako. Hivi mwenyekiti, mimi si ndio nilobaka? Sasa kwa nini sikandamizwe mimi?
Nimebakwa, lakini nimesingiziwa kuwa mimi ndiye niliyebaka. Haki yangu nimedhulumiwa. Je, nani atatetea haki yangu? Sina nguvu ya kupigania hatima yangu. Kidonda changu ni kibichi na bado kinavuja damu.
Dada yako na mjumbe sio watu wazuri kabisa kwa Siwa. Ndio maana walinitaka mimi na wakanambia kwamba napaswa nimfukuze Siwa nyumbani kwa sababu wanajua Siwa ni mjamzito.
Unasema Siwa ni mjamzito?
Ndio.
Mwenyekiti, ngoja mimi nikufundishe kazi ya kufanya, maana wewe umesahau. Katika hili na hakikisha hamna atakayepona, wewe pamoja na mwenzako.
Maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda yapoi, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda tu, maumivu ya kidonda yapoi, maumivu ya kidonda tu.
Kuna muda nawaza nafikiria kipi kilifanya mpaka nimekuwa. Baba yangu ametangulia, kafata mama sikuwahi kumuona. Na washukuru walonilea, japo ndio wao walonifanya nalia, natahabika nathurubika, wanashiriki kunifanya nateseka. Kuna muda nawaza nafikiria, maana sijui hata pa kuelekea. Angekuwepo mama mzazi, mama heli ye. Angekuwepo mama mzazi, mama heli ye.
Mission complete, neno ambalo limejaa mambo mengi kwenye dunia, tena sio rahisi kuelewa mpaka upate tafsiri yenye kuvutia. Mission complete. Kuna mengi binadamu kwenye maisha tunapitia, mengine haikuwa rahisi. Mungu pekee yuko nasi, bado anatupigania. Mission complete. Usaliti, visasi vinatawala dunia. Mission complete. Unyanyasaji, mauaji tena yanajirudia. Hivi mapenzi ni kitu gani? Mbona wengi leo wako kwenye hatari, na yanaleta maumivu na nyingi dosari, maumivu yasopona kwa uwepo wa daktari. Hayana mapenzi, hayana utani, yamewafanya wengi kupoteza imani, wamepoteza utu na yao samani, sababu mapenzi kuleta tafrani. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na sio rahisi. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na sio rahisi.
Mission complete. Mission complete. Mission complete. Mission complete. Mission complete. Mission complete. Mission